Hujambo na karibu tena leo hii kwenye mezani hapa niko na bwana JJ wa Ephraim.
Ephraim.
Bwana, mbona una furaha sana leo? Sijajua nini kimempata huyu bwana. Una furaha sana leo mwaka 2026 hii.
Furaha yangu ni kwamba she said yes.
Who is?
Kwa hiyo huu mwaka ndugu yangu nitakwenda kujipatia mwenza, nitaacha kukaa peke yangu kama sambusa ya jioni. Binti huyu anatokea hapa hapa Tanzania, lakini kwa neema ya Mungu tutakwenda kuishi kule Ethiopia.
Naam. Ethiopia huko. Umewaza nini kwenda kuishi Ethiopia? Kwani usingeishi naye hata Tabata, Kinyerezi huko? Tabata Dampo kulikuwa kuna kufaa sana kule.
Kwa sababu sisi tuko 2026 hivi sasa, lakini wao kule wako 2018.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa nimeoa mwanamke huku ana miaka 18, nikaenda kuishi naye Ethiopia, automatic atakuwa na, tutatoa miaka 8, kwa atakuwa na miaka 10.
Naam.
Unaonaje nikapata kigoli mwali akawa bado mdogo sana huko Ethiopia.
Oh. Hongera sana kwa jitihada.
Mungu ni mwema.
Tukitoka hapo basi tunaelekea pale Jangwani katika viunga vya Young Africans pale ambapo vyura wanategemewa kuto kuwepo kwa mwaka huu 2026. Na hii yote inaweza kuwa na athari zozote kwa Boka na Nzengeli.
Na Max ya haya Nzengeli.
Naam.
Na kabla ya kuangalia athari, tufahamu nini sababu za vyura kutoweka pale Jangwani.
Jangwani, naam.
Sababu kubwa ni kwamba pale panafanyiwa ukarabati, lakini ule mradi uko chini ya ndugu zetu kutoka Asia wa China.
Naam. Chia.
Sasa wale bwana kile pale ni kitoweo.
Tie tie.
Yaani ni kama wewe unavyoona tu, sisi watu wa Bukoba tunavyoona senene, naweza nikapiga na ugali, ndivyo watu wale hufanya kitoweo. Ni sehemu ya mboga.
Kwa maana yake hii inaweza kuwa na athari kwa Max na Boka bila shaka.
Ya, kwa sababu mazoea hujenga tabia. Sasa kila siku mnarudi pale na basi unasikia okay, hii ni sababu kubwa ni kwamba taarifa za leo zinapewa nguvu na JJ Sportswear.
Sio suti hii.
Kwa nikaona hakuna matata endapo tokelezea ya ni wadhamini hawa.
Naam. Hawa ni wadhamini bila shaka. Sasa kunaonekana tu hata kwa macho ya nyama.
Lakini hata wewe leo outfit yako hii inaitwaje hii?
Naam. Sasa hii inaitwa kachori mchokonoe. Ya, bila shaka hii ni kutoka kwa huyu ni mdhamini pia bila shaka. Kutoka kwa Wireless Outfit kutoka pale Mbinga mjini. Kutoka pale Mbinga mbinguni, basi viwalo vikali ni kwa Wireless pale Mbinga mjini. Bila shaka namba zake za simu pia nitaziacha hapo ili iwe fundisho kwa wengine.
Basi karibu sana.
Kwa mimi naweza nikasema sina la ziada kwa leo, nimemaliza kwa namna hiyo.
Kweli wanasema kipato, wahenga wako sahihi sana.
Kuleta majivuno.
Sasa nimepata apartment mpya. Si unajua mwaka mpya na mambo mapya.
Hatuna taarifa hiyo.
Ndio nakupatia sasa.
Exclusive.
Ndio nakutonya. Mama mwenye nyumba wangu wa Kimara Bonyokwa inatakiwa nimlipe kodi.
Naam. Kaka.
Kwa hiyo nikamwambia siwezi kukulipa kodi, njoo utoe chumba chako kwenye vyombo vyangu.
Kwa kweli umebarikiwa akili. Niseme tu mimi tumpe mkono bwana mtazamaji.
Na bwana.
Goodbye.